Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, ikiwa leo ni Jumamosi nyingine, tuko pamoja, tunaendelea kunasihiana na kuelekezana, na biidhnillah inshallah, nikimaliza darsa yangu ya leo kutakuwa na maswali ya darsa iliyopita na maswali ambayo kwamba ni darsa ya leo. Kwa hiyo makinika, kwani huenda ukajinyakulia zawadi inshallah. Wiki iliyopita ilikuwa tuongelea sifa ya pili ya mu'min, nayo ni sifa ya kidhmanul ghaib, kuiziwia hasira. Tukasema kwamba hasira ndo sababu ya mambo mengi kuharibika, na hasira ndo imechangia ufisadi mwingi ambao kwamba tuko nao saa hizi. Alhamdulillah, tumepata kueleza kiuwazi zaidi kuhusu masala ya hasira, na leo tunaingia sehemu ya pili kujiuliza, je, ni sababu zipi zinazompelekea mtu hadi akasirike? Ni sababu gani ambazo kwamba zinampelekea mtu aweze kukasirika? Sababu ya kwanza ambayo kwamba inachangia kwa mtu aweze kukasirika ni al-ujbu. Al-ujbu ni kujiona, kujisikia, kuona wewe ndo wa maana na wengine hawana maana. Ukihisi kitu aina hiyo, basi utakuwa wewe ni mwepesi kuweza kukasirika. Na hii ujbu iko hata kwa wale ambao kwamba wanafanya ibada, wale ambao kwamba wanamtii Allah, kwa sababu utapata wakati wetu wa saa hii ukimuona mtu ambao kwamba amepotea haji kuswali, wewe walillahi alhamdu, Allah amekuwafikia ukaweza kuja msikitini ukaswali, unaanza kumnyoshea kidole na kumdharau, yule hana maana kabisa, haswali. Inachotakiwa ni wewe umshukuru Allah kwa kuwa amekujalia umeweza kuja msikitini kuswali, na umuombe Allah akupatie taufik udumu ukiendelea kumtii yeye. Na yule ambaye kwamba hajakuja msikitini, huenda leo asije, kesho asije, lakini hujui siku za usoni biidhnillah, Allah huenda akamwafikia yeye akaja msikitini na wewe ukatoka msikitini. Kwa hiyo ni bora pale Allah wewe amekuongoza, usione kwamba wewe ndio umeongoka basi wewe ndio uko katika usawa. Usimdharau yule ambaye kwamba amepotea, muombee Allah yule pia amuongoze, na wewe uliongoka Allah akupatie thabati, udumu katika uongofu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema itakuja zama mtu yuingiliwa na usubuhi ni mu'min na jioni ni kafiri, na mwingine jioni yuingiliwa ni mu'min na ikifika usubuhi akawa kafiri. Allah tuhifadhi na mtihani kama huu na fitna kama hii. Sasa hasa sisi vijana, usije ukamwona mwingine ana mapungufu sehemu fulani, ikawa hiyo ndio chanzo ya wewe kumdharau, wewe kumkebehi, wewe kumsimanga kwa maneno.
Mfano, wamuona mwenzako yavaa isbali, yaburuta nguo, hili ni kosa, lakini haiwi kwa vile ni kosa wewe ndio ukawa kabisa unamdharau kwa kuwa yavuta isbali. Yafaa umbainishie makosa, lakini haifai umkejeli, umdharau, kwa kuwa wewe kuongoka kwako hujaongoka kwa kuwa umejichagulia uongofu. Umeongoka ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala, amekuongoza. Yahdi man yashau birahmatihi wa yudhillu man yashau bihikmatihi, anamuongoza anayemtaka kwa rehema yake na anampoteza anayemtaka kwa hikma yake. Rubbama fataha Allahu laka baba al-amal wa aghlaqa alayka baba al-qabul wa rubbama ataka Allahu bidhanbi litatub fakana sababan lilwusul. Huenda Allah amekufungulia mlango wa kuweza kufanya kheri nyingi, lakini amekufungia mlango wa kukubali zile kheri ambazo kwamba wazifanya. Na huenda Allah amekufungulia mlango wewe unafanya maasi, ukifanya maasi ikawa ni sababu ya wewe kujilaumu na kurudi kwake kuomba msamaha kwa kunyenyekea, ikawa ni sababu ya wewe kufika katika mapenzi na kupendwa na Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, Allah anawapenda wenye kutubia. Sasa pale tu utakapojua kwamba kuongoka kwako ni taufiki ya Allah, hautakuwa ni mwenye kujifakhiri na kujivunia wewe umeongoka. La, utasema hii ni rehma ya Allah kwangu mimi na namuomba Allah nidumishe kwa hili, na utaomba Mungu sema rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Kwa hiyo hii hujubu kwanza inaingia kwa wewe kujiona umeongoka, na mkiangalia environment na bia tunaoishi ndani yake, mutapata hili ninalolisema ni kweli, hili ninalolisema ni kweli. Saizi imekuwa tunadharauliana, tunakejeliana kwa vile wewe kiuelewa wako waona umeongoka, mwingine waona amepotea. Sasa hiyo ndo sababu ya kukosa kuheshimiana na kukosa kuthamaniana. Mmoja katika maulama anasema, ili uishi hali ya kuwa unamheshimu kila mmoja, ishi kwa uelewa huu. Uelewa gani? Ukimwona mtu amekuzidi kwa umri, ili umheshimu, sema huyu amenitangulia kwa kufanya khairi, amenitangulia kwa kufanya ibada. Na ukimwona aliyokuwa mdogo wako, ili umheshimu, sema huyu nimemtangulia mimi kufanya madhambi. Sasa utabakia mdogo wako unamheshimu kwa kuwa wewe umemtangulia kufanya madhambi, na mkubwa wako unamheshimu kwa kuwa wewe amekutangulia yeye kufanya khairat. Tusiwaangalie wenzetu kama kana kwamba sisi ni malaika na wao ni watumwa. Hiyo ujubu pia inaletwa na mtu kuwa na wingi wa mali. Mtu akiwa na mali nyingi yajiona yeye ndo yuko na kila kitu, yeye ndo afaa aamrishe, yeye ndo yuwafaa atiiwe, yeye ndo yuwafaa asikilizwe, yeye ndo mwenye kutoa rai, yeye ndo kila kitu, kwa vile yuko na mali. Allah sema innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, hakika binadamu yavuka mipaka pindi anapoona ametajirika. Katika dunia hii Allah tabaraka wa taala hakumuumba yoyote ambaye kwamba yuwajitosheleza. Tajiri Yuko na haja na maskini, na maskini yuko na haja na tajiri. Hakuna mtu ambaye kwamba yajitosheleza, kila mmoja yuko na haja na mwenzake. Ndio Waswahili wakasema tajiri hatosheki, maskini hachoki. Tajiri hatosheki, maskini hachoki. Bi maana hata wewe tajiri uko na mapesa, uko na kampuni yako, utataka kila siku ile kampuni ifanye kazi ili pesa zizidi kuingia. Na yule maskini naye hakuna hata siku moja atakwambia nimechoka, wacha nilale. Atataka ingie kazi ili wewe umpatie mshahara. Sasa baadhi ya watu ambao kwamba wametunukiwa, walillahi alhamdu, wamepatiwa neema ya kuwa na pesa, wanasahau ya kuwa zile pesa ni Allah tabaraka wa taala amewapatia, lakini wanatumia pesa kuonesha ujeuri na kuwa na kibri, kuwa na kibri. Na yoyote ambayo kwamba yuko na kibri ni sawasawa na maneno ya Waarabu waliposema, la takun ka qimmatil jabal yara an-nasu sighara yara an-nasa sighara wa yarawnahu saghira. Usiwe kama mtu yuko juu ya mountain, juu ya mlima. Huyu mtu aliyokuwa juu ya mlima anawaona watu huku chini, watu viduchu viduchu vidogo, yuwadharau maskini ya Mungu, yujiona yeye ndo mkubwa, akisahau hawa ambao kwamba wako chini pia yeye yuonekana kama punje ya mchele juu ya ule mlima, yaonekana pia yeye kidogo kiduchu. Kwa hiyo mtu akiwa na kibri, hii ndo hali yake. Yeye yuwaona watu wadogo, yuwadharau, kumbe pia watu wanamuona yeye mdogo, hana maana. Sasa kitu cha pili kinachomletea mtu awe na ujbu, ajione yeye ni yeye, ni mali. Ndio akasema mshairi, idha mtalaat kaffu llaimi min alghina tamayala ijaban wa qala ana ana lakin karimu lasli kalghusni kullama tahammala athmaran tawadaa wanhana. Ikijaa mkono wa tajiri, mtu ukijaa mkono wake akawa tajiri, na mtu huyu ni mwovu, anakuwa na maringo na yuwasema ni nani kama mimi, mimi ndo kila kitu. Kuna mzee mmoja nilielezwa stori yake, yeye alikuwa ni tajiri kule Tanzania, na watu ambao kwamba wanafanya biashara na maduka yao, yeye hakuwa Muislamu, lakini akiona Waislamu kuna maduka yao wanauza, kisha time ya swala wamefunga wanaenda kuswali, huyu mzee ambia, angalia watu hawatosheki, Mungu amewapa, bado wanaenda tena kumuomba Mungu awape. Waacheni maskini wakafanya ibada, nyinyi tajiri endeleeni kufanya biashara zenu, nyinyi Mungu ashawapa, hamtosheki, bado mwenda kumuomba tena. Akiambiwa bana, mzee wetu aliyekuwa juu pia huteremka chini, asema Mungu ile ngazi alioniwekea nikapanda juu ameiondoa, kwa hivyo siwezi shuka tena chini, nitabaki huko huko juu. Subhana Malik al-Qudus. Allah amempatia mzee huu mtihani, akawa yuko na kansa ya damu. Kila wiki yuenda South Africa kubadilishwa damu. Pesa yuko nazo nyingi, lakini hazina faida kwake, maskini ya Mungu. Kila wiki yuenda South Africa yubadilishwa damu, mwili mzima yotiwa damu nyingine, sababu yuko na kansa ya damu. Sasa ikawa ni maisha yake ni hivyo mpaka akafa. Kwa hiyo kwa namna yoyote lazima wewe, ikiwa neema Allah amekupatia, itumie ile neema kujikurubisha kwa Allah, itumie ile neema kufanya vile anavyotaka Allah. Usitumie neema ile kuwadharau waja wa Allah na kuona wewe ni bora kwa kuwa Allah amekupatia. La, usihukumu mapenzi ya Allah kwako kwa kuwa Allah amekupa. Man nafasaka bidunyaka fala tunafisuhu fa inna Allaha yu'ti ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Atakayeshindana na wewe kwa dunia yako Usishindane nayo, kwa sababu Allah anampatia dunia anayempenda na asiyempenda. Allah amempatia mali Firaun, akampatia mali Suleiman alayhi salatu wassalam. Allah amempatia mali Qarun, akampatia mali Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Allah amempatia mali Haman, akampatia mali Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu. Kwa hiyo wewe usihukumu kwamba Allah maadamu amekupenda wewe amekupa na mwingine hajapewa. Ndio pale Qarun akiambiwa wacha ujeuri na mali yako, toa mali yako sadaka, hiyo mali si yako, ni ya Allah. Ilikuwa akiambia wale watu, ikiwa nyinyi muamini kama hii mali nimepewa na Allah, basi nyinyi pia mumuombe Allah awape. Mbona mnakuja kwangu niwapatie wakati nyinyi mwajua aliyenipa ni nani? Na nyinyi pia mumuombe yule aliyenipa mimi awape na nyinyi. Kwa hiyo inaonyesha nyinyi hamstahiki kupewa, ndio hamkupewa. Mimi nastahili kupewa, ndio maana nimepatiwa. Ni kama yale aliyoyataja katika Allah katika Qur'an aliposema, wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakum Allah qalu anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama. Wakiambiwa toeni vile vitu ambavyo kwamba Allah amewaruzuku ili wapewe maskini, asema tutawalisha watu ambao kwamba Allah mwenyewe hajataka kuwalisha. Allah mwenyewe amejua hawa ni maskini na yeye Allah hajawapatia, sisi ndio tuwape. Subhana Malik al-Quddus. Lau ingekuwa Allah ametujalia sote kuwa matajiri, basi hapa duniani tungepata mateso sana. Hebu jiulizeni swali, sote tungekuwa matajiri, ni nani angefurahika aajiriwe na mwingine? Ni nani angefurahika awe mfanyakazi wa tajiri mwenzake? Hakuna. Kwa hiyo Allah ametujalia wengine wako chini, wengine wako juu, kila mmoja yuko na faida kwa mwingine. Wewe uko na faida umlipe mshahara mfanyakazi, na mfanyakazi uko na faida kwako. Biashara haziendi bila kupatikana mfanyakazi. Kwa hivyo kila mmoja na faida yake. Sasa kitu cha pili kinachopelekea watu waweze kukasirika haraka ni mali. Kitu cha tatu kinachokuwa, yani kinachomuingiza mtu katika ujubu ni nasaba. Ni nasaba. Leo baadhi ya watu wanadharau watu kwa sababu wako kwa nasaba fulani. Kuna rafiki yangu mmoja ni Mganda, yeye ni hafidh, alikuwa kule Nairobi msikiti fulani yeye yusalisha. Basi kuna jamaa kabila fulani akamfuata akamuuliza, wewe ni hafidh? Akamwambia ndio, mimi ni hafidh. Akamwambia haiwezekani, kwa vile wewe si kabila letu huwezi kuwa wewe ni hafidh. Siwezi sema ni kabila gani, lakini akamwambia haiwezekani, kwa vile wewe si kabila letu huwezi kuwa ni hafidh kamwe. Lakini subhanallah, alipomsikia anapoingia katika kibla kuswalisha, alijua kweli dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hii ni fadla ya Allah, anampatia anayemtaka. Sasa hii nasaba watu wengine wanajifakhiri nao. Wewe wajifakhiri kwa sababu kabila lako ni fulani, ni kitu ambacho kwamba utakiwa ujifakhiri nacho. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho kwamba haukukipata kwa bidii yako. Wewe kama ni kabila fulani umezaliwa ni katika hilo kabila, hujafanya bidii ili uwe katika hilo kabila. Ni kitu Allah amekupatia automatic, wala hujamuomba Allah nijalie mimi kabila langu liwe fulani. Ni kitu umepewa automatic. Kwa hiyo isiwe ndio sababu ya wewe kudharau wengine kwa sababu wewe ni kabila fulani. La, la, sehemu ambayo kwamba yafaa tujifakhiri nako ni tabia njema, kwa sababu wewe uko na uwezo wa kuchagua tabia nzuri ama tabia mbaya. Lakini kujifakhiri na nasaba, kujifakhiri na kabila, Ni kitu ambacho kwamba umejaliwa automatic, haujafanya bidii wala haujatoa mapesa ili wewe uwe kabila fulani. Allah amekujalia automatic. Sasa mfano wa hii nasaba mtu anajivunia nao, mfano wake ni kisa cha Abu Dharr radhiyallahu anhu. Abu Dharr wameketi na masahaba, wanatoa rai, rai, rai. Abu Dharr akatoa rai. Alipotoa rai Abu Dharr, Bilal ibn Abi Rabah akamwambia, wazo hili mimi silioni kwamba litaleta natija, silioni kwamba wazo hili ni zuri. Abu Dharr akamwambia Bilal ibn Rabah, atukhattiuni ya ibn Sauda, hivi wewe mtoto wa mzazi mweusi ndo unanikosoa mimi? Maneno mazito sana. Bilal aliposikia hivi aliinuka na machozi yabubujika kwa macho yake, akaenda zake, hakuendelea kuketi. Baadaye masahaba wakafikisha habari hizi kwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Abu Dharr akamwambia, atuayiruhu an ummihi ya Aba Dharr, hivi unamkejeli na kumdharau kupitia mamake? Yani wamkejeli mtoto pamoja na mamake. Ikawa haya maneno Mtume anarudia, atuayiruhu an ummihi ya Aba Dharr. Abu Dharr maneno haya yakamuumiza moyo sana, akajutia, akasema wadidtu anni lam aslam yawma idhin, nilitamani mimi laiti siku hiyo sijakuwa nimesilimu, kwa sababu Mtume alimwambia innaka mruun fika jahiliya, hakika wewe ni mtu ambaye kwamba bado uko na chembe chembe za ujahiliya. Asema laiti mimi ningekuwa sijasilimu wakati huo. Aliposikia maneno haya yalipomkwasa, alienda kwa Bilal ibn Rabah akamwambia, ya Bilal, jituka litafu anni, nimekujia wewe Bilal ili unisamehe, walitarda anni, na ili uniridhie, walan tarda anni hatta tadaa rijlaka ala khaddi, na wewe hutaweza kuniridhia na mimi sitapata uhakika kwamba umenisamehe na umeniridhia mpaka pale utakapoeka miguu yako juu ya shavu langu, yani niweke uso wangu chini, wewe uniwekee mguu wako juu, unikanyage kwa mguu wako. Yani hii nionyeshe nafsi yangu kwamba wewe niliyokuita Ibnu Sauda ni bora kunishinda mimi. Sehemu takatifu ya binadamu ni uso. Hata Mtume akiongelea kwamba binadamu ameangamia, ametumia kinaya kwa kusema raghima anfu mri'in. Raghima anfu ni hii pua kugusa chini. Pua ikigusa chini, bimaana uso pia umegusa chini. Kwa hivyo mtu ameangamia. Sasa huyu atakumuonesha Bilal kwamba mimi ni mtu duni sana, ili nione kweli umeshanisamehe na umeshaniridhia, ni pale utakapoweka mguu wako juu ya shavu langu. Kama leo mimi na wewe hatungemkanyaga, tungemvioga, tungemfanya kibogoyo wakati huo huo, tukamvunja meno. Lakini angalia Bilal ibn Rabah amejibuje? Akasema, wallahi inni lan adaa rijli ala wajhin takunu lillahi sajida, wallahi mimi sitaweka mguu wangu juu ya uso ambao kwamba unamsujudia Allah. Siwezi weka mguu wangu juu ya uso ambao kwamba unamsujudia nani? Allah. Huu uso umepata, umekuwa takatifu na umekirimiwa zaidi Pale utakapoweka uso wako chini unamsujudia Mola wako. Wakakumbatiana wakiwa wamesameheana. Kwa hiyo jambo la tatu, ndugu Muislamu, ni mtu, jambo la tatu linampelekea mtu awe na ujubu ni kabila. Hii kuona fulani kabila fulani, fulani kabila fulani, kudharauliana, la. Allah amejalia haya makabila tupate kujuana na tupate kujua uwezo wa Allah. Si tumetokamana min nafsin wahida, kwa nafsi moja, lakini Allah anasema wa min ayatihi ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, miongoni mwa alama zake Allah ni kule kukhtalifiana milimi yenu, yani kuwa na lugha tofauti, sote min Adam wa Adam min turab. Lakini mbona subhanallah, sote tutokamana na Adam, lakini lugha zetu ni tofauti, na pia tumetofautiana kirangi. Hii yote Allah amejalia, waja'alnakum qabaila shu'uban wa qabaila litaarafu, tumejalia nyinyi ni mapote kwa mapote na makabila ili mupate kujuana, si tupate kudharauliana na kutengana. Waislamu, jambo la mwisho kabisa linalopelekea mtu kuweza kukasirika ovyo ovyo ni kuwa na wingi wa mizaha. Pale watu wanafanya mizaha kupitiliza, ndipo inatokea watu kukasirishiana. Anasema Abdurrahman ibn Nasir Saadi rahimahullah ta'ala, almizahu fil kalami kalmilhi fi ta'ami, almizahu fil kalami kalmilhi fi ta'ami, mizaha katika maneno ni kama chumvi katika chakula. Chakula kikiwa na chumvi kiasi inayotakiwa, chakula kinakuwa kitamu. Chakula kikikosa chumvi kinakuwa hakina ladha, lakini chalika. Lakini chakula kikiwa na chumvi nyingi, waweza kukiwacha hata kama uko na njaa. Kwa hiyo hivyo hivyo mizaha. Mizaha inafanya maneno yanakuwa matamu, lakini mizaha ikizidi inafanya watu wanagombana, watu wanapigana. Na hapa tuongelea mizaha ambayo kwamba ni ya ukweli, si kufanyiana mizaha kwa maneno ya urongo, la, maneno ya ukweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepojiwa na nyanya. Yule nyanya akamwambia Mtume, ud'u Allah li an yudkhilani aljanna, niombee Mungu mimi Allah niingize wapi? Peponi. Mtume akamwambia unyanya, watu wazee hawaingii peponi, watu wazee hawaingii peponi. Yule nyanya akaanza kulia, sitaingia peponi yani mimi. Mtume alipomuona nyanya huyu alia, akamhurumia, akamwambia, sijakusudia wewe huingii peponi, nimekusudia watu wakiingizwa peponi hawataingizwa kwa umri ya uzee, wataingia peponi watu kwa rika, kwa umri wa ujana. Watu wataingia peponi wakiwa ni vijana, wote ni rika moja, hakuna mzee, hakuna mjukuu, wote ni rika moja. Kwa hiyo hautaingia mzee, hautaingia kijana hali ya kuwa wewe, hautaingia peponi janna hali ya kuwa wewe ni mzee, utaingia ukiwa wewe ni kijana. Kwa hiyo hili ndo jambo la mwisho tunatakiwa sisi tujibidishe nalo ili tuepukane na mambo haya, tupate kusalimika kutokasirika ovyo ovyo. Sasa Kesho biidhnillah tutakuja, itatupelekea sisi tujiziwie pindi tunapokasirika. Ni mambo yapi tunatakiwa tuwe nayo au tuyafanye pindi tutakapokasirika, ili tusichukue hatua zisizokuwa ni sahihi. Manake leo utasikia ustadhi, mimi bana mke wangu amenikasirisha, baada ya kunikasirisha bila kujijua nikampa talaka, lakini wakati ule nilikuwa na hasira. Je, ustadhi, talaka imepita ama haijapita? Sasa wewe umejua kwamba umetoa talaka, bimaana kweli ulipokasirika ilikuwa haujijui ama ilikuwa wajijua? Mpaka umejua kwamba baada ya kukasirika umeshatoa talaka, umelijua hilo, si bimaana ilikuwa wajijua? Kwa sababu ingekuwa hujijui hata pia haungejua kwamba umetoa talaka. Sasa wengi wamewaacha wake zao kwa njia hii ya hasira hasira tu. Sasa kesho inshallah tutaongelea ni mambo yapi mtu yatakiwa ayafanye baada ya kuwa amefanyaje, amekasirika. Tusisahau mada yetu, tulikuwa tuongelea sifa za wachaji Mungu, ndio tukafika kuziwia hasira. Tukasema kwa sababu hili ni janga liliyoko na lilioharibu sehemu nyingi na mahali pingi, ndio tumesema tulivalie njuga vizuri na tulizamie, tuliongelee zaidi ili watu wapate kuelewa. Natumai mpaka hapa tutakoma, na inshallah saa hii ni wakati wa kuweza kuuliza maswali. Mko tayari tuulize maswali?